Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu. Yeye nani?
Mwenyezi Mungu,
Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia huu Uislamu aliotuita ama alioridhia tuufuate ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Lakini mwenye kuitana ni nani?
Mwenyezi Mungu,
Lakini waliosema ni Wakristo waliitwa na nani?
Ibrahimu
Ah, we.
anaongea. Anasema kwa Kiingereza, for God so loved the world that he gave his only son, the begotten son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life.
Begotten son
So that one alone is, we have God the Son, we have God the Son. So we have God the Father already, who is God, who is in heaven. Then we have God the Son. Then we have the God
who is also in heaven.
the Son. God the Son as at now is also in heaven. And then we have God the Holy Spirit also. Yeah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zetu wapendwa watazamaji popote pale mlipo, Waislamu na wasio Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Ama baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na jamaa zake na masahaba zake, tunakaribisheni sana. Leo ni siku nyingine, alhamdulillah, tumejitahidi kufika uwanjani baada ya muda wa kutokuonekana. Tumekuja hapa angalau pia na wenye kujifunza ama kutaka kujifunza wajue kwamba bado tupo. Na vile vile kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana nyote ambao wamekuwa mkinijulia hali kwa kunipigia simu, na vile vile kuna wengine wanasema wananunua painkiller. Mwenyezi Mungu akulipeni. Na safari hii si rahisi ya kila mara kwenda kumwona daktari, huwa si kazi rahisi, mnajua. Kwa hivyo nashukuru kwa yote, na inshallah tunaendelea na shughuli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo karibu sana brother, karibu jisikie uko free. Kwanza wacha nimpe huyu mwenzangu asalimie alafu akukaribishe. Asante. Mimi najulikana kama Ramadhan, kama mmenisahau inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni tena katika vipindi vyetu vya Straight Path Dawah. Lengo na madhumuni ni kufikisha kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah katika umma, na wale ambao hawajai kupata neema ya kupata kuwa Waislamu, na kuwafikishia ujumbe na kuwafikishia elimu kutokana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu kupitia katika Qur'ani tukufu na pia kupitia katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, tumechukua muda mrefu kabla hatujakuja katika viwanja hivi kwa sababu shekhe wetu Sheikh Ramadhan hali yake haijakuwa nzuri, na unaona jinsi hata tulivyokuja sasa hivi bado hali yake si nzuri na ni kujikaza tu anajikaza. Tunaomba tu kwamba kwanza kabla ya kuomba ni washukuru wale ambao wanazidi kumsupport shekhe wetu kwa hali ya matibabu, na wewe pia changia dawa hii katika pia kusaidia shekhe wetu asilale chini, apate kuamka atembee, kwa sababu mashehe kama hawa wakilala chini Uislamu hautatembea.
Mambo hayatakuwa mazuri. Kwa hivyo tujaribu kadri tuwezavyo kuweza kusupport Sheikh wetu aweze kuamka, kwa sababu kwa hakika matibabu ambayo anakwenda kuyafanya si matibabu mepesi, ni matibabu ambayo kidogo yanahitaji mtaji mkubwa wa hela. Unajua saa nyingine Mwenyezi Mungu anatupatia maradhi na maradhi haya huwa ni mtihani, na huwa tunaomba Mwenyezi Mungu kutuondoshea maradhi au kutupunguzia mtihani huu. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie afueni shekha wetu la abasa tahurun inshallah. Ndugu yetu karibu.
Asante sana.
Hujambo? Lakini
Si jambo.
wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Kwanza jina langu mimi naitwa Khalifa Juma Athman. Lengo ya chaneli yetu hii ni si mambo ya siasa. Lengo letu huwa tunafundishana tu, tena tunafundishana kwa uzuri, masala tu ya imani kuhusu mafundisho ya Mwenyezi Mungu kupitia vitabu vyake, Qur'ani na vitabu vingine. Hata pia kuna kitabu kingine hapa kinaitwa Biblia, pia huwa tunakisoma hapa kwa wale wanaotaka kusomewa, pia huwa tunawasomea kitabu hicho. Kwa hivyo hapa mtu yote akiwa na swali lolote huwa anauliza, na vile tunavyoambiwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, la ikra fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Sisi watu walazimishi watu ati lazima tukikufundisha uwe ni Muislamu, hapana. Sisi kazi yetu ni kufundisha, tukishamaliza kufundisha uamuzi unabaki juu yako. Lakini pia we unaweza jua kitu mimi nikakosa kujua ukanifundisha, si ndio? Kwa hivyo karibu tukue sote pamoja kwa dakika chache tutakazokuwa nazo. Kama uko na swali kuhusu Uislamu unaweza ukaja ukauliza. Hebu tuketi pale, naweza keti pale dakika kidogo ili tuwasiliane. Asante sana. Kwa hivyo nitamkabidhi Sheikh kipaza sauti ili aweze kusalimia. Tayari mimi nishasema jina langu naitwa Khalifa Juma Athman. Asante sana.
Asante. Mi
Hukusema jina.
naitwa Jojo Dero.
George Odero.
Yeah,
Nyumbani haswa ni wapi?
mi natoka Wasi.
Oh, Awasi. Awasi iko kwenye barabara around Muhoroni pale ukielekea Kisumu. Haya, karibu, acha nitamkaribisha Sheikh naye akusalimie.
Naam, shukran sana Bwana Khalifa na Bwana Odero. Kwanza karibu sana kwenye mkutano wetu huu. Siku nyingi hatuja kuwepo, lakini karibu sana. Kama alivyokwisha kukueleza, sisi ni Waislamu na katika mazungumzo yetu huwa tunasemezana na watu imani mbalimbali, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wenye dini, wasiokuwa na dini. Kwa hivyo jisikie huru kuuliza swali aina yoyote kuhusiana na dini yetu au kutueleza chochote ambacho unaona ni muhimu sisi kukielewa kuhusiana na dini yako. Kwa hivyo hatu discuss maneno ya siasa sana sana, ni kumhusu tu Mwenyezi Mungu ama dini. Kwa hivyo karibu sana. We ni mtu wa dini gani? Umesema Kristo?
Mi ni Mkristo. Lakini nampenda Yesu.
Hata sisi tunampenda Yesu sana.
Sasa mimi kitu ambacho naweza uliza ni kama nyinyi Waislamu mnaona tofauti gani kati ya Kristo na hii Islam?
Naam.
Yes.
Tunaona tofauti gani kati ya dini ya Ukristo na dini ya Uislamu?
Yes, hiyo ndio swali langu.
Na asante sana. Sisi kama Waislamu tunaona tofauti kubwa sana. Tofauti iliyoko ni nyingi, tofauti ziko nyingi na italingana pia kwa mtazamo upi ambao unatazamia. Kwanza, mimi kama Muislamu nikiangalia kwa darubini ya Qur'ani naona kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu ambayo imechaguliwa na Mwenyezi Mungu, na Ukristo ni dini ambayo imepangwa na watu. Hiyo ndio tofauti ya kwanza kwa mtazamo wa Qur'ani au darubini ya Qur'ani. Kwa sababu hebu sikiliza Mwenyezi Mungu anavyosema kabla sijakupa tofauti nyingine. Hebu nipe Qur'ani 5 aya ya Qur'ani 5:3.
Ni 5:3.
Ile inasema leo.
Na
Acha kusomea.
Qur'ani 5:3.
Inasema Bismillahi Rahman Rahim. Leo waliokufuru wamekata tamaa na dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi. Leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe ndio dini yenu.
Kwa hivyo sisi tunaona Mwenyezi Mungu anasema ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Bimaana Uislamu manake huwa ni unyenyekevu, kumnyenyekea Mola wetu mlezi. Sasa yeye Mola wetu ambaye ni Mola wetu sote mpaka wewe, Nyasaye uyachiel kende, huyu anasema ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Lakini mimi kutafuta tafuta kwangu, katika kutafuta tafuta kwangu, wapi Mwenyezi Mungu ametupendelea tuwe Wakristo sijaona. Wapi Yesu alifundisha watu wawe na dini inaitwa Ukristo sijaona. Sasa hiyo ni tofauti ya kwanza, kwamba Uislamu dini ya Mungu, Ukristo dini ya watu. Kwa sababu Wakristo ni watu ambao wamejiita Wakristo. Inasemaje 5:18 ama 14 Qurani hiyo hiyo tumesoma 5, tumesoma 3, hebu enda mpaka hapo 18 hivi.
5:18.
Najua pia hebu inasemaje?
5:18. Naam.
Inasemaje?
Inasema Bismillahi Rahman Rahim. Na Mayahudi na Wakristo wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu na vipenzi wake.
Kabla ya wao kusema hivyo, hebu rudi 14.
14. Bismillahi Rahman Rahim. Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo
Ati na kwa wale waliofanya nini?
Waliosema
Wakasema wao ni, kwa hivyo wao ndio waliofanya nini?
Wakristo
walijiita.
walijiita
Lakini kule kwingine, hebu sikiliza, wacha nitoe andiko lingine. Aha. Kwa wale waliosema sisi ni
Kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya wale waliokumbushwa.
kwa hivyo wao walichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, lakini wakaacha sehemu kubwa sana ya yale waliokumbushwa. Kwa hivyo mantiki ama kwa nini nimetoa ile andiko ni kukuonyesha kuna watu waliosema wao ni Wakristo kwa vinywa vyao, ila kwa maandiko hakuna andiko ambalo Mwenyezi Mungu alisema nyinyi leo nimewapendeleeni dini yenu iwe Ukristo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu. Unaona? Na tukisoma katika 22:78 Sura Al-Hajj aya 78.
78.
Naam.
Naam, inasema Bismillahi Rahman Rahim. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Twende polepole, Odero asija kapotea. Qur'an inasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa. Tupiganie nini?
dini
Ehe, tupiganie dini, sio tupiganie chama cha siasa. Mwenyezi Mungu anasema tupiganie dini ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa, sio vinginevyo, vile inavyostahiki ama kustahili. So there are the laid down rules and regulations ama procedure ya kufanya jambo hilo la kupigania dini.
Pigania dini.
Ukisema fighting corruption, kuna namna ya kufight corruption.
Haimaanishi wanatumia.
Leo huwezi kuja na rungu hapo useme natafuta corruption anaishi wapi nimpige rungu ya kichwa, si ni kweli?
Yes.
Haya, dini ya Mwenyezi Mungu inatakiwa kupiganiwa, ndio?
Ya, naam, inazidi kusema wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini, nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo.
Ehe, nyinyi mmeitwa Waislamu Mwenyezi Mungu amekuiteni Waislamu tangu kwenye vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa kwa jina hilo hilo. Nani alituita Waislamu?
Ibrahimu.
Arudia tena.
Narudia tena. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu. Yeye nani?
Mwenyezi Mungu.
Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia huu Uislamu aliotuita ama alioridhia tuufuate ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Lakini mwenye kuitana ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Lakini waliosema ni Wakristo waliitwa na nani?
Ibrahimu.
We.
Bado ni Mwenyezi Mungu.
Tumesoma andiko kwa mujibu wa Qur'ani, wale waliosema sisi ni
Sisi ile ilikuwa sisi ni Wakristo.
kwa hivyo kuna watu walisema sisi ni,
Wakristo sisi
lakini kuna wengine wameitwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Wakaitwa kina nani?
Waislamu.
Asante. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Wewe baadaye utakuja uniambie hizi tofauti ulizozitoa hazina mashiko. Sasa tofauti ya pili nitaenda kichwa kichwa saizi, hata sitoi andiko. Tofauti ya pili, tofauti ya Uislamu na Ukristo ni kwamba Uislamu unafundisha Mwenyezi Mungu ni moja peke yake. Unaona? Uislamu unafundisha Mwenyezi Mungu ni moja peke yake. Nyasaye en achiel kende.
Okay, na
Unasikia?
Yes.
Sio wawili.
But we have God the Trinity, the Trinity of God, the Trinity.
Ndio hapo tutakuja.
Yeah, God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Hapo tunakuja. Sasa si unaona Uislamu unafundisha tauhidi, oneness of God. Ukristo unafundisha,
Trinity.
unaona tofauti nyingine?
Yes.
Haya. Na hii tofauti sasa ndio imebeba mambo yoyote. Tofauti zingine zote zinatokea hapo. Katika Trinity ndio utakuta Wakristo sasa wana Mungu anaitwa Yesu, wanaabudu Yesu. Kuna Mungu mwingine anaitwa Roho ama njiwa, yule aliyeshuka kwa Yesu katika Mathayo 3:11, 16 baada ya Yesu kubatizwa. Tunaambiwa kwa Roho wa Mungu alishuka kama njiwa juu ya Yesu. Huyo pia Wakristo wanamwabudu katika sehemu ile, wanasema ni sehemu ya Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametukataza katika sura ya 4 aya ya 171. Hizi ndio tofauti ambazo zote zinatokea hapo. Oh, sijui Waislamu sijui nini wanasujudu, sijui wanamwabudu Allah, sijui Wakristo nini, sijui wanasema hatutaki kumwabudu Allah, sisi tunamwabudu Yesu. Wakamwimbia Yesu na nyimbo nyingi, unastahili kuabudiwa, Yesu ni wangu wa maisha ya milele, Yesu mambo mengi. Unaona, tofauti zingine zote zinatokea hapo. Kwa kuwa dini ya Mwenyezi Mungu ina utaratibu wake na dini ya watu kupanga pia ina taratibu zake. Wewe kwa imani yako unaweza ukaniambia Ukristo ni dini ya Mungu, lakini pia tutakupa nafasi ya kuthibitisha. Lakini niko pale kwenye kujibu tofauti za Uislamu na Ukristo kulingana na swali alouliza rafiki yetu Bwana Odero kutoka Awasi. Awasi pale unaweza ukaenda hivi ukatokea pale tulijenga msikiti mwingine sehemu inaitwa Katito, si ndio? Na ama ukarudi nyuma kidogo hivi ukaenda sehemu za Muhoroni, kule ni miwa tu, tamtamu, sukari, si ndio?
Yes.
Ehe. Umenisikia? 471 nasemaje?
471. Bismillahirrahmanirrahim. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu la Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu.
Eti yaani mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake au mitume yake, wala msiseme.
Yes.
Ni Qurani yo, inasema msiseme
Tuseme 3.
3.
kikiwacho adeki, si ndio? Msiseme.
Tatu.
Sasa wewe umetuambia kuna Trinity, lakini pamoja na sitaki nikulishe maneno mengi kwa sababu wewe bado unajifunza Uislamu, si ndio? Ulivyoketi hapo unataka kujifunza Uislamu, na sisi tunataka ujifunze pamoja na wengine ambao wanafuatilia pale, watu kama wewe, unaona? Kwa hivyo hizo ni baadhi tu, tunaweza tukaongea mpaka kesho kuhusiana na tofauti za Waislamu na Wakristo. Kuna tofauti zingine wenyewe wamejiwekea tu, yani si mafundisho ya Mungu wala ya mitume.
Sheikh, kuna nyongeza hapa ya
Kuna nyongeza katika 5:70 na ngapi?
73
Nataka kuja hapo, lakini ndio maana nikasema sitaki nimlishe aya nyingi bado ni mgeni, unajua pole pole tu. Kuna tofauti nyingi. Kwa kumtazama mtu hivi unaweza ukasema huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, katika ibada, katika kuongea, kutembea, kuvaa. Sasa hapa akija mtu kwa ile tu nadharia, yani kuangalia tu juu juu, akiniangalia mimi na wewe atatofautisha, atasema hata kama wewe ni Muislamu lakini unajua kuvaa kanzu, mtu anaweza kwa juu juu akasema huyu acha nimwende yule Muislamu akaja kwangu, kwa kuwa mimi nimevaa kanzu. Na kawaida wengi wanajua kwamba kanzu ni akina nani? Ni ya Waislamu. Hata ukienda kule Ujaluoni pia kuna watu wengine sio Waislamu wanavaa, lakini yao ni tofauti na yetu. Ile yao ina mabawa mabawa huku, rangi nyingi tofauti tofauti, iko na mkanda, iko na mambo mengi tu, iko na zile wanasema frills, tofauti tofauti.
na rangi nyingi.
Lakini ukikuta mtu amevaa miniskirt, ameweka nywele bandia kichwani, ako na nguo imepasuliwa hivi inaonyesha mapaja, ama ako na nguo fupi inaonyesha tumbo, kwa haraka haraka unaweza ukasema ni mtu wa dini gani?
Kristo.
Mkristo. Lakini ukikuta mwanamke ambaye amejistiri kuanzia kichwa mpaka amefunika na macho na kila kitu, haonekani, utasema ni nani?
Muislamu.
Ukikuta mtu amelewa anaanguka barabarani na chupa ya pombe, unaweza ukahukumu kwamba huyu kwa haraka haraka ni mtu wa dini gani?
Mkafiri. Huyo ni mkafiri.
Huyo ni mkafiri. Ngoja sasa. Hapo hapo ulipopita, sawa. Ukimkuta mtu ako na chupa anasema hii ni damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, didivai, anakunywa, analala kwa mtara, utasema mtu wa dini gani?
Anaweza kuwa Mkristo sababu amesema amebeba damu ya Yesu kwa chupa,
Na si watu wanakunywa damu ya Yesu?
si ndio?
Ukimaliza hiyo chupa utakuwa salama?
Inalingana na imani yako.
Ile chupa ukiimaliza hivi, ile damu ya Yesu anasema, utakuwa unaongea ukiwa soba?
Hapana,
Sawa. Ukimkuta mtu anasujudu, anaweka uso wake chini taratibu, anamwomba Mungu, unaweza ukafikiria ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. So tofauti ziko nyingi ndugu zangu, na hatuwezi kuzimaliza hapa. Lakini tukirudi kwenye maandiko utaona kwamba dini ya haki, dini iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu si nyingine, na hatuoni haya kusema wala hatuogopi kusema kwamba ni Uislamu. Sasa labda Bwana Odero nikupe maiki utufundishe hii Trinity nayo ulitoa wapi, ilifundishwa na nani, kuanzia mwaka gani na wapi? Unaona, hapo utakuwa umetusaidia.
Asante sana. Mimi kwangu itatoka tu kwa Biblia, John 3:16.
Weka maiki vizuri, shika hapa, alafu weke mdomoni hapa, kisha umwekea kusomea.
John 3:16.
Mwekea asome.
Yohana 3:16.
Mwekea mic sasa hapa asome.
Yeah.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Sasa hiyo ni Yohana Mtakatifu anaongea. Anasema kwa Kiingereza, for God so loved the world that he gave his only son, the begotten son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life.
Begotten son.
So that one alone is, we have God the Son. We have God the Son.
So we have God the Father already, who is God, who is in heaven. Then we have God the Son. Then we have the God
Who is also in heaven,
the Son. God the Son as at now is also in heaven. And then we have God the Holy Spirit also. Yeah, because the Bible says that when Jesus was going back to heaven, he left us the Holy Spirit, that he will not leave us as the orphans, but he will leave us with the guide or the protector, which is the Holy Spirit, the comforter, which is the Holy Spirit.
comforter.
So that's why I'm saying that in Christ, we believe in the Trinity, God the Father, the Son, and the Holy Spirit, of which all of these ones are working, and we believe in all of them. Yes.
Now the other problem is, ama the other difference between the Islamic faith and the Christian faith, ndio hiyo sasa, kwamba Mungu wa Wakristo anazaa, Mungu wa Waislamu hazai. Na ndo nilikwambia pale kwa Trinity, hapo ndo balaa yote itatokea pale, kwa sababu ukisema Yesu ametolewa na Mungu kama mwana pekee wa Mungu, akawa Mungu mwana, ina maana kuna Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe, kisha akamtoa na mwanawe ambaye ni Mungu mdogo, si ndio?
Mungu mtoto.
Mwana wa Mungu, the Bible says that nobody, hakuna mwenye anaweza enda kwa Mungu bila kupitia kwa mwana,
Sikatai. Yohana 14:6, mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna awezaye kufika kwa Baba ila kwa njia ya mimi, si ndio hivyo?
si ndio?
Swali ni wewe unaamini Mungu alizaa mtoto wake anaitwa Yesu ambaye pia ni Mungu, si ndio?
Jesus ni mwana wa Mungu. Alizaliwa kupitia kwa Maria ambaye alikuwa bikira, na akapewa mlinzi hapa duniani, sababu wakati Yesu alikuwa hapa duniani alikuwa kwa ile mfano wa binadamu, na alizaliwa na binadamu aliye alikuwa Mama Maria ambaye alikuwa bikira, na akapewa baba ambaye alikuwa mlinzi wake hapa duniani ambaye alikuwa Yusuf, Joseph. So Yesu alikuja dunia kupitia Roho Mtakatifu. It was not from human. It is not from human perspective where we say that a man and a woman shall be one and conceive. So the one of Jesus Christ was through the Holy Spirit. It was not from the biological perspective of this world.
Exactly. Hata Qur'an nasema hivyo kwamba Yesu alizaliwa kwa uweza wa Mwenyezi Mungu, tena neno la Mwenyezi Mungu. Na andiko ambalo tumekwisha kusoma katika Qur'ani sura ya 4 aya 171 lilisema Masihi Isa bin Mariam ni neno la Mwenyezi Mungu na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tatizo letu ni hapa. Wewe unasema Mungu alizaa.
Mungu, sijasema Mungu alizaa.
Eh? Kwani umesema Yesu ni mwana? Si ulisema for God so loved the world that he gave his only begotten son.
Yes, that's what the Bible says.
So what is the meaning of begetting?
To beget. You know English.
Okay, from the beginning or from the onset of the world, from the creation, Jesus was with God.
As who?
He was with God
As who? With God as who?
as the Son.
So sifa ya kuwa mwana ilikuwa na Yesu kabla ya kuja duniani.
Yeah, alikuwa na yeye. Yeah, Jesus was with God from the onset of the world. Even from the creation time, Jesus was with God. And because after the creation, when man committed sin in the Garden of Eden, God sent Jesus to the world To come and die for the sins of the that the human.
Sins of Adam ama sins of the other human race.
But we are the descendants of Abraham. When we speak of Abraham,
Not Abraham, Adam.
okay, Adam. We are
Mwenye alikosea Mwenyezi Mungu pale mwanzo si ni Adamu?
Adam na Eve.
Na Yesu akaja kufa kwa ajili ya dhambi ya Adam.
Sisi sote sasa, because we are the descendants.
Yesu aliupenda ulimwengu, alimpenda Adamu ama sisi ulimwengu wote?
Si ulimwengu wote.
Akaja kufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Yes.
Aliyefanya dhambi mwanzo ni nani?
Wenye walitangulia wakina Adam na Eve.
Wakati Adamu anafanya dhambi, Yesu alikuwa wapi?
Jesus was with God.
Mbona hapa hakumfia Adamu ili sisi tuokoke?
That's why he came later.
He came later, late. Mimi swali langu nakwepa. Nenda pale kwenye gari kuna mswala usije niweke hapo. Unaona? Tatizo letu ni hapa unaposema for God so loved the world and he gave his only begotten son. Hapo ndo tatizo linatokea, kwa sababu hebu sikiliza Qur'ani inasemaje, sura ya 112 aya ya ngapi? Ya 3. Unaanza anza moja.
Sura ya 112, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hebu muonyeshe vizuri. Muonyeshe, si unajua kujisomea?
Yes, sema.
Sema.
Jikunje kidogo.
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Ya hivi.
Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja.